Chetu.
Nimewaelewa sana juu ya matatizo yenu waliowasibu. Hivyo sasa namshukuru Mungu kwa kukupeni ufahamu, maana tatizo hili wengi wao wakilipata na kimbilia kwa waganga. Niwaambie kitu kimoja, Mungu ndo kila kitu, wala hajawahi kushindwa na hatakuja kushindwa. Kwa vile mna nia, basi na mimi pia nina nia, basi wekeni nia kwa ajili ya kuomba dua. Mwenyezi Mungu atatuongoza zaidi. Nina imani kwa dua hii tutakayeiomba Mwenyezi Mungu anaenda kuleta wepesi zaidi kwa uwezo wake. Tuko tayari? Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana subhanaka Allahumma wa tujala minal Qur'an. Allahumma fi janna ni'mal maqbul minal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al hayya wal amwat. Barakallahu al-aziz al-karim. Ya Rabbi, tunakuomba kuna matatizo Mwenyezi Mungu tuepushe nayo. Ya Rabbi, tuondoloshe na mitihani kwa wabaya ambao wanatuzamilia kwa ubaya. Mwenyezi Mungu naomba utujalie. Mwenyezi Mungu naomba utujalie. Mwenyezi Mungu naomba utujalie. Rasulillah wa Nabii sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Msiwe na wasiwasi. Naamini uzio wa Mwenyezi Mungu uko kifuani mwenu.
Inshallah.
Huku kwetu wema si mtaji, ubaya ndo mezaga, asa ukiwa mwitaji watakugalagaza. Bora ufe kwa malazi, sio ushindwe kuzaa. Huku uchizi so upewe radhi, yani mtu anarogwa. Ayo, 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 ayo. Kijiji chetu. Ah, ah.
Shoga yangu, kwanza nikushukuru. Asante sana kwa kunipeleka kwa ustazi, maanake nilikuwa sina amani. Hapa sasa kidogo afadhali amani imerudi. Maanake yule mtu alivyotokea mule ndani, ametokea kimazingira mazingira, mimi mwenyewe sielewi ametokea tokeaje. Kama ulivyoshangaa wewe ndivyo nilivyoshangaa mimi. Kwa hiyo nikushukuru kwa kunipeleka kwa ustazi. Najua hata hapa nikirudi nyumbani kidogo nitakuwa na amani.
Kwa kweli rafiki yangu, maana mimi mwenyewe nilikuwa nahisi wewe unanitania. Mtu umesema haumtaki, hauna mpango naye. Lakini dakika ya mwisho namkuta anatoka nyumbani kwako. Nikafikiri unanifanyia mimi mazonge, kumbe kweli. Pole lakini.
Haya sawa shoga yangu, mimi nilikuwa nifike nyumbani hapa.
Ah, kwa heri.
Haya poa.
Hakuna dogo huku, unaweza achwa mchana kweupe, akuishwi zogo huku, yani mwanaume anakuwa mwanamke, kisa mali tunauana.
Kama ulivyoniagiza na mimi nikafanya hivyo hivyo mamangu. Nimefika mpaka nyumbani, lakini baada ya kufika nyumbani, cha ajabu namuona mke wangu anakwenda msalani. Mimi nikaingia ndani, natoka kuichukua hii dawa tu, mke wangu namkuta mlangoni, ananiambia kuwa aliyekutuma mwambie kashindwa, mwambie wewe kuwa umeshindwa, na hiyo dawa nimeiua nguvu. Kwa hiyo hii dawa nimeichukua, lakini kaniambia nimeiua nguvu. Alichonishangaza pia mwishoni ananiambia eti naomba hiyo dawa. Nikasema moja kwa moja huyu anaona mimi kama vile mtoto mdogo, kumbe mwenzake mimi downtown kitambo, yani Mission Town najua.
Jinsi ya kuweza kumlaghai mtu, umeelewa vizuri? Kwa sababu mimi kabla ya kuja kulima ufuta kwa kijijini nilienda kusomeaga jeshi la upelelezi. Nilipompeleleza nikagundua kabisa kwamba huyu ni muongo, ananipanga ili nimpe dawa alafu anifanye yeye au ile mundu pankano. Nikasema siwezi kumpa dawa. Ndo nikatoka zangu huko nimefika mpaka hapa nyumbani. Dawa ni hii, anasema eti nguvu kaiua. Kwa hiyo kama kaiua nguvu, maana yake mimi kule kwenda kwangu nimejipeleka bure tu.
Kama nilivyokuambia, Chumvi anapata shida sana. Tena anapata shida sana.
Anateseka? Anateseka na nini?
Yule mwanamke aliyomuoa ana mauzauza sana. Haeleweki analala wapi? Yaani kama vile mtu kachanganyikiwa. Sikufichi. Mimi nilishaongea mpaka na dada yake, lakini hakutaka kunisikia chochote. Mwoneni huruma. Mtoto anapata shida, mama yake hamtaki, shangazi yake hamtaki. Yule mtoto ataenda kukaa wapi? Kama kweli amekufuata Zena, mrudiane, mkubalie ili wewe umlee yule mtoto. Anapata shida sana. Hebu lifikirie hilo, yani lifikirie hilo sana sana. Usimfikirie Chumvi, mfikirie yule mtoto. Yaani hicho mimi ndio kinachoniuma. Sijui umenielewa? Yaani ukiwa naye yule mtoto yule atapata malezi bora, ataishi vizuri, atakula. Mimi nakuomba, yani nakuomba, nakuomba Zena.
Usione nimekaa kimya kwa muda mrefu. Nilikuwa najaribu kukusikiliza kwa makini. Mimi pia nina changamoto zangu. Mjomba wangu ana matatizo ambayo hata sielewi namsaidia vipi. Kwa hiyo labda tu nikwambie, katika hayo yote ambayo umejaribu kunielezea, lililonigusa zaidi ni hilo la mtoto malaika wa Mungu. Na huyo ndio mtu ambaye atakayefanya mimi nikae chini niweze kumfikiria huyo Chumvi mara mbili mbili. Kwa hiyo sasa ningeomba tu nipe muda niweze kukaa na kufikiria, nijue naamua nini.
Sawa, mimi nakupa muda. Fikiria unavyoweza, ila mkumbuke yule mtoto sana.
Kwa hiyo mama, nimekuja kukwambia kuwa dawa akaniambia imekufa nguvu, na akaniambia kama hujakwenda kumwambia maana yake ananiua. Sasa kama dawa imekufa nguvu mama, hebu jaribu kuangalia katika maisha yako. Unanisaidiaje ili mradi mimi niendelee kuishi? Kama nilivyokuambia mama, mimi mwenzako nataka niende Dar es Salaam nikale ugali wa makange. Iko tu ugali wa makange. Kufa bila kula ugali wa makange itaniuma sana mama.
Hebu nione hiyo dawa. Amekudanganya. Hii dawa bado ina nguvu. Na umefanya vizuri sana kutokumpa.
I'm genius. Mama, shuleni mimi sijawahi kuwaga mtu wa 10. Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa hiyo mimi najiamini kabisa kwamba nina akili timamu, pia nina uwezo kumsoma mtu. Mama, nimemsoma muda mrefu tu nikagundua kwamba huyu ni muongo, anataka achukue hii dawa alafu aniweke mimi au ile mundu pankano, na nimeistukia hiyo. Ndio maana nikasema simpi, nimekuja nayo.
Sasa chukua hii dawa, nenda nayo kwa mganga Mayele.
Samahani kwa kuchelewesha mpenzi wangu.
Sasa muda wote huo kitu gani ambacho wewe kilikuwa kinakuchelewesha Lazizi?
Si unajua tena nilikuwa namvesha tena yule jamaa pale. Kwa hiyo ndio kinifanya nichelewe kuja hapa kwa mpenzi wangu.
Ah, ulikuwa unamvalisha sio? Kwa hiyo hakijaribika kitu chochote kile?
Hakuna chochote kilichoharibika. Lakini si umefurahi?
Nimeridhika pia.
Mimi nimefurahi tena sana mpenzi wangu.
Alafu kitu chingine nikukumbushe tu, mwanaume wako ana matatizo katika macho tu, lakini hana hitilafu yoyote ile katika ngome za masikio yake. Hivyo basi, siku nyingine nijapokupa muhogo wa ng'ombe, basi hakikisha sauti yako usiipaze sana kulingana na utamu wa asali. Mbali na hapo, nitapunguza dozi.
Ah, sawa, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hilo mpenzi.
Sawa, nikumbatie basi. Ah, mpenzi wangu Kipyuda. Japo tayari nafsi yako shalizika, lakini usikose tena kuonana na mimi wakati mwingine upate vitu vya shunda mshundia wana.
Usijali mpenzi wangu, mimi nimekuelewa kwamba wewe ndo kila kitu kwangu, sio yule mpuuzi.
Basi sawa, Tuzidi kushikamana kama Lisboni na Mazamba. Kwa heri.
Bye.
Usishtuke. Nenda kwa mganga Mayele. Mimi nimetoka huko, nimeongea naye. Japo tumeshindwa kuelewana kutokana na kashfa ulizomfanyia. Lakini wewe ni kijana mwenzie, usisite, rudi tena. Kamwombe radhi ili akusaidie. Hii dawa haiwezi kufanya kazi, yeye ndo atakayeweza kukusaidia katika hii dawa.
Mimi mwenzako nikajua yule waganga wa Instagram. Na nilimchamba. Nilimchamba kasoro Kigoma tu kusema baba kuna fagia uwanja, nikamchambia huku nafagia uwanja. Lakini ukweli nilimchamba. Sasa unavyoniambia niende kwake yeye, nikazungumze naye, sijui kama atanisaidia kile kibonge. Maana nishamwambia kwamba yeye ni tapeli, anafuga kuku na mbuzi, nikamwambia kwamba wewe tipwa tipwa tu, afu nikalibonyeza tovu lake. Sasa sijajua kama atanielewa. Lakini ngoja nikajaribu. Kwa nikajaribu kuzungumza naye, ila tu mama nikuombe kitu kingine pia. Mimi siwezi kurudi kule nyumbani. Nilikuwa natamani kwamba nikienda huko Kibonge Mayele akinisaidia baada ya kumpa dawa kama ulivyonielezea, mimi nije kwako hapa nilale hapa hapa. Hata kama chumba chako kule unalala mwenyewe, mimi unaweza kaniambia tu hata huyu binti yako chumba chake anacholala yeye akalala kitandani, mimi nikalala chini. Mimi ni mstaarabu tu mamangu. Naomba unisaidie kwa hilo.
Ondoa shaka mwanangu kwa hilo. Hapa ni kwako. Ningekuona wewe kama namuona marehemu baba yako. Karibu sana mwanangu.
Haya. Basi ngoja niende kwa Mayele.
Ngame wangu, tunakula nini?
Ina maana Kipyuda mke wangu, hujui kama na matatizo, na haya matatizo niliyokuwa nayo bado unanifuata na kuniuliza tunakula nini? Sawa, njaa ninayo, lakini tuachane na hayo. Naomba nikuulize kitu. Hivi ndani ulikuwa na nani? Maana nilikuwa nasikia sauti tofauti ukiacha na sauti yako.
Wewe naona sasa hivi hayo macho yanaanza kuambukiza na masikio. Humu ndani tunaishi wawili. Nani mwingine umemsikia humu ndani wakati tunakaa mimi na wewe? Usipoongea wewe nimeongea mimi.
Kwa hiyo unaniona mimi ni mtoto mdogo ambaye sielewi A wala E. Sawa. Kitu ambacho mimi nakiona, naomba tuachane.
Haya, sawa. Kwa hiyo unaamuaje?
Naomba unisaidie nipone. Nitajua maamuzi kamili ya kufanya ni yapi.
We mpuzi, watakusaidia wazazi wako waliotangulia mbele za haki.
Nina mengi majuto, natamani kuelezea, yanaonifika mazito, japo siwezi kwepa kifo, maana nimeandikiwa kwa Mungu ndo hitimisho. Huku kwetu wema si mtaji, ubaya ndo mezaga, hasa ukiwa mwitaji watakugalagaza.
Kisofa! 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 Kisofa!
Hatupendani, kurogana hadharani, hatuishi kwa amani, kila kitu tafarani. Oh, oh. Ukila mchele tu hautoboi, hautoboi. Ukijifanya kimbelembele hautoboi, hautoboi. Watu wanaamini ushirikina kuliko ibada. Mgeni ukija uwe na nidhamu, damu tamwagwa.
Kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu.
Mbona umechelewa sana mpaka muda huu? Vipi?
Ni kweli mzee Msati, nimechelewa, lakini si makusudio yangu mimi kuchelewa pasi na kufika haraka kama jinsi wewe ulivyohitaji.
Unajua kila andaye mtoni na ndoo hutaraji kurudi na maji, lakini wakati mwingine huambua patupu endapo atakutana na mamba. Nasema hii kwa maana nilifanikiwa kufika mpaka ndani, lakini nilikuta birika hizi mbili, ya kwanza ya bati, ya pili ya plastiki, na ndio maana nikarejea tena kwa kutaka mwongozo.
La haula. Ah, sikiliza Shunda, mimi nataka ile ya plastiki.
Ala, bila shaka, acha nifanye hivyo.
Kipyuda mke wangu. Kipyuda.
Kipyuda? Kipyuda? Kipyuda!
Wewe ni nani? Wewe ni nani nakuuliza?
Mimi ni mzee wa minyato.
Wewe unaingiaje ndani kwangu wewe? Mjomba, unamuitaje mke wangu? Unaingiaje nyumbani kwangu mpaka ndani? Yesu, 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 Yesu. Yesu wangu na Maria. Yaani ni mimi napigwa nyumbani kwangu? Yesu, hivi unanitafuta nini wewe Mandazi Road? Yaani unakuja nyumbani kwangu unanitambia, unamwita mke wangu, unanipiga. Uko wapi? Uko wapi? Majirani! Majirani!
Akipita ndege na mpiga pwa. Ngo nibadilishe iwe nyimbo hii. Yaani nakuambia nataka nibadilishe iwe nyimbo. Jina langu naitwa Nyau, maskani yangu Swazi. Kazi yangu kupiga ndege. Na ndege akipita na mdoko pwa. Manati haya yameshaanza kuona kwa kama na ufa. Haya.
Nyau mpenzi wangu, nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha kwa yale yaliyotokea siku ile. Na kuomba unisamehe sana. Alafu mimi yule MC simpendi, ila anatumia tu nguvu kunilazimisha.
Ah. Anakuzalimisha. Yaani mapenzi yenu kama wanyama. Haya, sasa ngoja nikujibu. Ukiona mdomo hivi, ujue ombi lako limekataliwa.
Hapana Nyau mpenzi wangu, usifanye hivyo. Nyau.
Mbona kama vile anamkaribisha shetani? Na anajua udhaifu wangu kwenye ndevu, nikishika ndevu tu nimechachao. Hapa lazima nikaze hapa. Mjomba, sitaki.
Huenda Mungu kaficha sura, ndo maana riziki hatupati. Kijiji chetu tunapambana kuisaka furaha, kama ndege kuikwepa manati. Nina mengi majuto, natamani kuyaeleze, yanaonifika mazito. Japo siwezi kwepa kifo, Na nimeandikiwa kwa Mungu ndo hitimisho. Huku kwetu wema sio mtaji, ubaya ndo mezaga, asa ukiwa mwitaji watakugaragaza. Bora ufe kwa malazi, sio ushindwe kuzaa, huku uchizi so upewe radhi, yani mtu anarogwa